Unajua, nimeona hii kitu ya Murkomen nikajiuliza, hao watu wanapanga kupigaje campaign? Una get? Unaongea hivi alafu saa elections wewe utaenda kudandia gari ya Kasongo ukimpigia campaign na wewe unaongea hivi. Mnajua hizi vitu Murkomen anasema ni ukweli. Makarao pale briefing huambiwa vitu ajabu na vitu hatari. Kuna vitu yani ukweli unaweza ambia nini wale makarao wako chini na we ni bigi, cheki wase kama wanakuja stenje, hii stenje iko na mabunde sawa, hapa kuna magani, so ikifika pale nini nini wase wame breach, cheki lipueni hiyo kitu, una get? Mbigi anaweza waambia hivyo, lakini kuna mahali hafai kusema, yani kuna vitu unafaa kusema, lakini kuna mahali hafai kuzisema. Hiyo Murkomen angeenda ambia masanse huko, lakini unashangaa se kiburi yao imefika wapi? Unaget, hadi anaongea tu hivyo kifedule, hadi unashangaa. Sawa, unajikumbusha time ya kampeni, mtazunguka na Kasongo mkiambia watu nini? Because hizi ndo vitu Murkomen sahii anasema hatari. Hizi vitu Murkomen anasema sahii ni hatari, na tunajua kuna makarao tu wa kifedule, si makarao wote ni wabaya. Kuna makarao yani wakisikia hii kitu hivi wanasikia fiti, wanasema sahi ni pap. Because mnaonaga hizo maandamano pia makarao wanapigwa madimanga. Mnaonaga mawe zinawakuta. Kuna makarao wako na madhongo na hiyo maandamano. Same as kuna raia wako na madhongo na makarao because wanajua makarao ndo wanaua nani vijana. Na Murkomen hata mimi nashangaa ako na hekima inakaje, because one thing you should know, leo hii Kenya hata ukipanga protest ya watoto kutakuwa tu na wagondi hapo. Unajua hata protest ikipangwa ya tu yani kitu tu ya kipedeje, kitu haina makelele mingi, kutakuwa na wagondi hapo. Yani haiwezi kosa wagondi. Kuna vitu zile Murkomen angekuja aseme kwa kamera na kuna venye angeisema inge make sense na ingepokelewa hadi na watu vizuri kipedeje. Lakini ukiangalia vile Murkomen ameisema kifedule, because ukisikia hata hao watu wengine waliattack sijui station gani, wanasema waliattack hiyo station because huko kumekuwa kukiibiwa ng'ombe, sawa. So vile kumekuwa kukiibiwa ng'ombe, kuna watu walishikwa na wakawekwa ndani. So watu walikuwa wameenda stenje waone ni nani hawa wanaiba ng'ombe. One thing led to another, stenje ikachoma. So kuna vitu waambii makarao, because sahii mkiangalia kwa hii mambo yote ya protest, mkiangalia news ni very sad. Watu wamekufa ni mtoto sijui wa 17 years, mtoto ako form 2, mtoto ako form 4. Yani hadi wale watu wamekufa wakati watu walienda maandamano, hata hawakuwa wanaenda maandamano, hawakuwa yani wako concerned na maandamano, lakini zile ma stray bullet, ili kuna movie ingine inaitwangaje hiyo ya Angelina Jolie ya kubend mabullet? Wale watu wa kuenda protest ndo wamemadwa. So unafikiri huyu ni karao tu alipiga pap. So what do you think itafanyika ukiambia huyu karao sasa mimi nakuprotect na unaweza shoot? Ni blunder. Ni blunder, but mimi nasema tu na najiuliza, kwani hao watu watakujaje campaign? Unaget, hii ni swali mimi nakaanga hivi chini najiuliza, haya sawa. Because wanaweza kuwa wanafanya vitu za kifedule fedule na waongei. Unajua unaweza fanya tu kitu ya kifedule fedule na umenyamaza, lakini hao watu wanaongea na wanafanya vitu za kifedule. Yaani so unawajua tu, unajua huyu mtu atafanya hivyo, sawa. Watakuwa na wakati mgumu sana 2027 ya kuzunguka kusema vitu zingine. Because hii ni kiburi tu naona ase wako nayo, because hakuna venye unaweza sema tu hivyo. Hata mayolo mnaonaga makarao wapendi mablacks, lakini kuna vitu makarao as much as hao wapendi hawezi sema in open. Wanasema tu hivi kisirisiri. Hakuna vile unaweza kuja ukiambia mtu because kuna sheria. Tukiangalia hata sheria ya ukweli Kenya ni vile tu tuko nyuma kishebedu. Wale makarao wameshutu watu bila kufuata sheria, hata wale wa makarao wamemada wagondi bila kufuata sheria ni wengi.
Sasa hao ndo watu bado unawaambia tu ati yeye mtu akifanya sijui nini upige nini. Ah, unaona hiyo news nikasema okay, mi nangoja tu kuona hao watu watakujaje campaign, because hapo ndo kitawaramba. Unajua pale pale watakuja kuambia wadhi, because lazima watapiga hizo matua wakizunguka wakisema sijui nini. Sawa, mtakujaje kuambia watu sasa, tupigieni kura? Because tunajua kuna watu walienda maandamano ya ukweli, like kuna watu wako na pain sana na hii nchi ya Kenya na ni ma Gen Z. Kuna ma youth hawana job, kuna watu waliona death ya Ojwang na wakaumwa. Yani kila mtu ako na reason yake ya kwenda maandamano, lakini point ile hatuwezi kataa ni kuna watu legit wanaendanga maandamano. So imagine hao watu legit wanaenda maandamano na wewe umeambia masanse wafinye tu hiyo kitu pa pa pa. Ni sad sana tukifika mahali kama hapa kwa hii nchi. But mimi kitu ile naweza sema siwezi ongea sana ni hata siwezi sema, nacheka tu. Unajua ushaangalianga hivi vitu, unaangalia situation unacheka. Point yangu ni mtakujaje campaign? Maana hawa watu wanasahau, yani hakuna watu wanasahau haraka kama nyinyi. Sasa mimi ile swali tu nauliza, mtakujaje campaign kuongelesha wananchi wa Kenya? Wakati sasa hivi mnaongea hivi, hizi video zenu zinaenda viral, watu wanaona ni wengi. Hamna hekima, hamna wisdom ya kuongea. Hamna wisdom ya kujua kitu ya kusema, because I believe mtu kama Murkomen akifika hapa pale ana address watu wengi, huyu ni mtu akona mtu anamwandikia hata kitu atasema. Najua na hizi ndo vitu hata mkiangalia hata mapolitician wetu wanafaa kuadapt na mapolitician wengine wa Mayolo. Because wewe unajiharibia, sawa, Kasongo ni president, haujui fate yako kesho, wewe labda ndo hii njia inakufungulia uko urezo ama uko nini, lakini unaongea tu kifedule inakuharibia. So mi nashangaa sana na najiuliza, hawa majamaa wakati ya campaign mtakuja kuambia nini watu? Because campaign inatakaga mdomo tamu. Politician anakuja anawaambia watoto wote watasoma bure hadi wamalize shule na wapatiwe kazi. Nyinyi hamtakuwa mnaenda kazini, mtakuwa mnakaa tu na kila kitu na pesa bado unalipwa. Campaign inataka mdomo tamu. Lakini sasa hii mdomo mkianza kuiharibu saa hii mtabaki na nini? Mkianza kuharibu saa hii mdomo ya kifedule fedule mtabaki na nini? That's my question. Because kuna vitu mingi unaangalia hao watu wa Kasongo wanasema, unashangaa hao watu wako dunia gani hii ya kifedule fedule ya kishebedu. A lot of things unaangalia unasema hapana, hii hai adapt.